Toka moja kwa moja katika jukwaa la kusambazia muziki bana, naizungumzia Spotify. Sasa Spotify umeweza kutoa taarifa ambapo wanadai kwa Spotify bana paid au record bana euro 77 in royalties Africa. Sasa hii iko vipi? Ngoja nikusanue bana. Spotify imelipa bana dola za Kimarekani 10 bilioni sasa na trilioni 26.5 kwa wasanii duniani mwaka 2024, kiwango cha juu zaidi kuwahi kutolewa na kampuni moja ya mauzo ya muziki. Hata hivyo, malipo haya yamezua mjadala kuhusu mgao wa mirabaha hasa baada ya waandishi wa nyimbo walioteuliwa kwenye tuzo za Grammy mwaka huu kugomea hafla ya Spotify wakilalamikia mapato madogo kulinganisha na usikilizaji wa kazi zao. Sasa msemaji wa Spotify yeye alisema kuwa mgao wa fedha hizo ni jukumu la lebo za muziki na wachapishaji, si kampuni yenyewe. Wadau wa muziki wataendelea kudai uwazi zaidi. Fahamu kuwa Spotify sio sehemu pekee ya mapato kwa wasanii, kwani pia hupata mapato kutoka vyanzo vingine kama ziara za muziki, mkataba na kibiashara. Also bana ni Spotify so pay inakwambia Spotify paid music industry bana 10 billion sana euro 7.7 in 2024, which is streaming service was saved highest annual payment from any single retire in the history. Also bana sasa kwenye maoni ambayo yameweza kutolewa, huyu anakwambia bana, sijui nije nifungue na mimi niwe nalipo da. Huyu anasema where, huyu anasema that's why nime cancel my premium. Also bana, of course ni maoni ya wadau kuhusiana na issue ya Spotify kuweza kulipa wasanii kote duniani zaidi ya bilioni 10 dollars.